Vikosi vyote viwili ikiwa vinaingia uwanjani wakati huu, hakika ni show za CAF, ni show ambazo zinaonyesha msuli mkubwa kwa mataifa mbalimbali kwa maana ya klabu zake, na ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa wakati huu na wachezaji wote kwa ujumla. Kumbukumbu inaturejesha mpaka mwaka 1995 katika klabu bingwa Afrika, Simba dhidi ya Power Dynamos. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Zambia ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Yeye ni wa pembeni, lakini Aaron Katebe ni mlinzi. Yupo Linos na Frederick Mulambia, huku anaongoza mashambulizi ni Joshua Mutale, na ndivyo ambavyo wamefanya hapa. Simba Day alipoteza mabao 2-0, na mchezo rasmi umeanza. Amani ikufikie popote pale ulipo, karibu sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika wakishinda. Haya, umiliki kwa Abayelo, Andy Bobo Boyeli, Joshua Mutale Budo. Pale wazee wenzangu watasema naam, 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 ni kweli kabisa. Haya, bado kwenye umiliki wa Abayelo, na imina cross ndani kule, lakini inagonga, naweza kusema wako nyumbani. Namba ni kubwa, wamesafiri kuifuata timu yao wakiwa wanajiamini kwamba mali iko pembeni huku. Soko weka mpira katika njia tena, Frederick Mulambia cross ndani kule katika eneo la hatari, Mutale Budo anakataa golikipa Leandre Onana. Esomba bado kwenye umiliki Chama, Kibu Dennis Prosper kwa Chama tena, Chama kwa Kibu Dennis Prosper, Shomari Kapombe, Kapombe Shomari, Kapombe Shomari, mpira wake. Zile fainali za 34 za AFCON zinazotarajiwa kufanyika Ivory Coast. Katika njia Andy Bobo Boyeli, ni offside. Andy Bobo Boyeli. Haya, Leandre Esomba Onana nakataa. Chama Clatous, Chama kabirisha tena kwa Kapombe, imejazwa ndani kule, Leandre Essomba Onana. Safari inaendelea katikati ya uwanja hapa na Francis Zulu. Owen Tembo amefanikiwa. Owen Tembo kiungo wa mpira huyo anaondoka na boli ile. Owen sideway pass, Joshua Budo Mutale, Mutale Joshua anaingia eneo la hatari, Mutale Joshua Budo Mutale! Rangi ya njano ndio inatawala zaidi kwa sasa hapa Ndola. Joshua Mutale almaarufu Budo anawaambia this is Aba Yellow. Levy Mwanawasa ni ya njano. Joshua Mutale almaarufu Budo miongoni mwa nyota wasumbufu mno, wakitengeneza ile dabi ya El Kopala. Kopala ni hili jimbo ambao anatokea miamba hii, na hili ndo bao. Kapombe anabilisha mpira katika njia, Moses Phiri anaweka ndani kule, lakini unababatiza na kwenda nje. Makwaza Linos pembeni kwa Joshua Mutale, Joshua kwa Makwaza Linos, inapitishwa tena kwa Joshua Mutale, Budo Mutale anaijaza ile, lakini inakataliwa na Mohamed Hussein, bado ameupoka mpira. Aba Yellow anajazwa tena ndani, unaondoshwa na Shemalon Fondo. Owen Tembo ulipitishwa na Makwaza Linos. Joshua Mutale alipita katika nusu nafasi ile. Mzamiru Leandre Esomba Onana jaribu kupita Kibu Dennis. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika pale kwenye D, lakini mwamuzi anampa advantage baada ya kufanyiwa madhambi. Kadi ya njano. 1 2 3. Chama Clatous, mpira umebabatiza. Alijitahidi kuruka juu lakini bila mafanikio. Ni half time. Kibu Dennis anakata kwa ndani. Kibu Dennis anaiacha mali moja kwa Chama. Chama Clatous anapita Mohamed Hussein tena na boli. Mohamed Hussein anaimina cross ya chini chini katika nafasi. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis ameupaza mpira ule umekwenda nje. Andy Boyeli, Bobwa Boyeli anaujaza ndani huku ukuta wa Jericho umekaa imara. Haya, hatari katika lango la Simba. Ayoub Lakred unaondoshwa mbali mpira na Shemalon Fondo. Sideway pass tena pembeni kwa Chama Clatous. Chama ndani ya eneo la hatari, Chama Clatous anaujaza kule, lakini anakataliwa na Aaron Katebe. Anapeleka tena mali ile kwa Jean Baleke. Baleke Jean anapita katikati yao akenda zake. Jean Baleke, Baleke Jean na boli bado. Baleke ndani ya eneo la hatari, Jean Baleke akiwa anatumia nguvu pale kuulinda mpira ule. Mzamiru Yassin ya pili ya tatu ndani ya kamba.
Chama Clatous anawarudisha tena wekundu wa Msimbazi, anawaambia red is color, rangi nyekundu ndio ina maana zaidi hapa na sio njano, na njano na allergy nayo. Chama Clatous, Levy Mwanawasa Ndola. Jean Baleke alianza yeye akitaka kucave ikashindikana, bonge la striker akauseti vizuri, nani anakuja kuomba msaada? Ni Mzamiru Yasin, akapiga ya kwanza, Lawrence Mulenga ikashindikana, na Chama Clatous anawaambia kwamba mimi ndio mwamba. Ngoma wa kwanza, wa pili ni Frederick Mulambia. Frederick Mulambia na iacha mali ile kwa Bob wa Boyeli. Mulambia amepeleka tena pembeni, Joshua Mutale Budo anakataliwa na Wall of Jericho. Baleke Jean anaacha mali ile upande wa pili, Saido Ntibazonkiza mpaka upande wa pili kwa Chama Clatous. Chama unakwenda nje, anataka kufanya kitu. Tazama, aliudhibiti mpira vema, alafu akataka kuicave kule pembeni. Chama ndo anashuka sasa ile kama fullback ya kushoto kwenye build up, hii setup akiwa anatoka nyuma. Haya, mali imewekwa katika nafasi, Jean Baleke. Baleke Jean katika line. Baleke Jean off target. Jean Baleke alikokota ya kwanza, akapiga ya pili ikashindikana. Joshua Mutale Budo, Joshua anapitisha mpira katika nafasi nzuri, anaondosha Fabrice Luamba Ngoma. Cheza mpira, pasi ya kurudisha ile katika nafasi, Jean Baleke, Baleke Jean Baleke anatoa, ametoa. Mwamuzi anasemaje? Kabumbu iendelee. Baleke Jean, miongoni mwa matukio ambayo atayakumbuka zaidi ni pamoja na hili. Ilikuwa kwenye mazingira rafiki yeye kuandika bao mara ya kwanza akishindikana, mara ya pili. Haya, Chama, Chama Clatous, Chama Clatous, Chama anapitisha ndani, Baleke Jean mara ya tatu, Jean Baleke. Pengine bahati si yake mpaka wakati huu, katika nafasi nyingi ambazo ametengezewa. Chama Clatous alimpa pasi ya upendo. Control, mpira umeenda mbali kwenye umiliki wa Aba Yellow. Naicheza ile, najausha mpira mrefu, unajaa kambani, umejaa kambani mpira wa Cleophas Mulombwa. Na wao wanawaambia kwamba sisi sio milima na kisasi ni haki. Katika rangi ya njano, Ayoub Lakred ilimshinda ile na mpira ukajaa kambani. Alinyosha na guu lake la kushoto Cleophas Mulambwa. Fabrice Luamba Ngoma umekatwa mpira ule katika nafasi, Saido Ntibazonkiza, Saido. Ilikuwa miongoni mwa nafasi bora ambazo zimetengenezwa kwenda kuongeza nguvu katika safu ya kiungo cha ushambuliaji, tunaweza kusema Dodoma. Ayoub Lakred kiwa anaangalia kinachoendelea na nani anaitaka, Owen Tembo. Haya, amerejeshwa mali nyuma ile katika nafasi. Mwamuzi anasemaje? Ni foul imefanywa, amefanyiwa Jean Baleke. Mwamuzi akiwa ameshikilia kadi nyekundu na moja kwa moja anaoneshwa Dominic Chanda. Mtihani unakuwa mgumu maradufu. Meacha mali ile moja kwa Luis Jose Miquissone. Miquissone umekwenda nje ya lango. Salulani Piri, Louis Miquissone. Miquissone hajaribu kuzunguka tena, Chama usije ukawakatia tamaa Simba linapokuja neno la michuano ya kimataifa, usije ukakatia tamaa neno Simba. Huyu ndio Clatous Chota Chama. Simlisema tukija Ndola mtatufunga. Ni kiungo mwenye viwango sana. Ndola is red and white. Mohamed Dewji za mchezo huu Ikimaanisha kwamba mabao ni 2-2. Mchezo wa pili utachezwa kule Benjamin Mkapa. Sasa wenyewe Aba Yellow Power Dynamos na mashabiki wao wanajiuliza matokeo haya kwenda nayo Benjamin Mkapa ni salama? Ligi ya mabingwa Afrika kwenye round ya pili, mkondo wa kwanza huu, Power Dynamos 2 Simba 2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.